Mawalii Allah amewapa karama. Naam, zipo karama kwa ajili ya mawalii, kama ambavyo alivyokuwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa huwa yakhutub fi ihda aljumuat. Moja ya masiku alikuwa katika mimbar ya Ijumaa, akawa anatoa khutba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake. Waqad ba'atha sariya min as-saraya ila ihda al-ghazawat, alituma kundi la jeshi kwenda kupigana vita vya jihad katika sehemu moja katika maeneo hayo. Wakati Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipokuwa yuko juu ya mimbar, na kwa kuwa Umar ni wali wa Allah, kwa sababu Umar ameamini na Umar ni mcha Mungu, na mimi na wewe hatuwezi kumfikia Sayyidina Umar kwa imani wala kwa ucha Mungu. Ndugu zangu, alipokuwa anatoa khutba ya Ijumaa, Allah amemuonyesha picha ya baadhi ya vijana wake wa Kiislamu, baadhi ya askari wale wa Kiislamu, jeshi lile la Kiislamu, wakiwa wamejificha nyuma ya jabali, wanamuinda, wanamsubiria, ni taktiki ya kivita. Alafu adui akawa anawafata kwa nyuma, wenyewe hawajui kama adui anawafata. Adui anawafata kwa nyuma, inayofuata ni adui kuwamaliza, na wenyewe hawaoni. Allah amemuonyesha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akiwa Madina katika msikiti wa Mtume Muhammad, tena akiwa juu ya khutba ya Ijumaa, akasema ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal, yani nyinyi kundi lililoandaliwa kukaa kule jabalini, tazameni nyuma yenu adui anakuja. Wakatazama na wakafanikiwa kuwamaliza wale maadui zao. Angalia vizuri sana, zama hizi wachawi wamekuwa wengi. Mtu anakwambia mimi naenda Maka bila kupenda ndege, inawezekana? Anakwambia wali bwana, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tena wengine wanapaa, wanasafiri na ungo. Sisi Tanzania tunaita ungo. Unajua ungo ndugu zangu? Ile ya kupepetea chakula. Anakaa juu ya ungo, anasafiri kama vile Air Rwanda. Sasa huyo sio wali, huyu ni mchawi. Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma sami'na annahu kana au yatiru fil hawa. Hatujawahi kusikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa akipaa juu ya anga, bali alikuwa anatembea kwa miguu Makka na Madina, bali alikuwa anapanda mnyama Makka na Madina. Kwa hivyo sasa hivi angalieni, kuna watu sasa hivi anaweza kuchukua karatasi hii akakwambia hii nini? Hii nini? Unasema ni karatasi, white paper. Atakwambia atafanya fanya hivi, atafanya fanya hivi, ataongea ongea, anatoa pesa. Inabadilika na kwa pesa. Hamjaona? Au haijaingia Kigali huko? Kwetu hapo. Sasa huyo wali mcha Mungu sio? Huyo mchawi. Saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Wameroga macho ya watu, wala si pesa ile, ni karatasi vile vile, ni white paper vile vile, bali alichofanya ni kuroga macho ya watu, kufanya uchawi kwa macho ya watu. Watu wanaona hivi, kumbe ni hivi.